Sababu nilikuwa nadaiwa na nilifungwa.
Huko ukiwa Saudi Arabia ulifungwa?
Eh. Kwa hiyo makaratasi yangu ya hospitali yameandika Kenyan prisoner with a history of leukemia. Yameandikwa hivyo. Niliwekwa pingu mikono na miguu.
Arabia. Uligunduaje kwamba unaumwa, kwamba una ugonjwa? Hii ishu ya wewe kugunduliwa kwamba kuna saratani na labda ni saratani ya nini, ilianzaje?
Oh, nilikuwa kwa contract before.
Mhm.
Sasa watoto wa huko walikuwa violent sana.
Mm.
Na nikiwashtaki kwa boss, boss hafanyi chochote. Ananiambia ni babies na wako na miaka 17 na 15.
Mm. Mm.
Sasa kulingana na huyo mtoto angetaka kuniambia kitu lazima angekuja na kitu ambayo ameshikilia ananigonga nayo. Sasa nikakuwa naumwa na tumbo ya chini. That is my lower abdomen.
Mhm.
Kupelekwa hospitali, tulikuwa tunapelekwa tu dispensary, unapewa Panadol.
Mm. Mm.
Lakini venye tulienda ikaonekana ni serious.
Mm.
Akaambiwa nipeleke hospitali ambayo ni kubwa, ambayo inaitwa King Fahad Referral Hospital.
Mm. Mm. Mm.
Aliponipeleka huko akaambiwa kwamba ovarian imefura, the cyst imefura, so unafaa kufanya operation.
Mhm. Mm.
So yeye kama boss anafaa kuweka sahihi.
Mm.
Nikaambiwa, nikabukiwa ambao ningefanywa kesho yake asubuhi, so we were to go home and then ni prepare, alafu tukuje assign, ndio sasa nifanyiwe upasuaji.
Mm. Mm. Mm.
Bosi wangu kufika asubuhi yake nikidhani kama atakuja, yani tutaenda hospitali, hatukwenda.
Mm. Mm.
Akapotelezea mbali, akaenda kazini kama kawaida.
Mm.
Sasa hiyo siku nikamlilia agent wangu, nikamwambia niko mgonjwa, lakini boss naona hakuna chochote ambacho anafanya.
Mm.
Agent wangu akaniambia sasa unataka mimi nifanye nini?
Wow.
Ya, nikamwambia anisaidie na kama sio hivyo mimi nitatoroka. Akaniambia kama nitaweza kutoroka nitoroke, bora yake nikishikwa nisimtaje. Na huo wakati niko na uchungu mpaka ninatembea kama ninainama.
Mm.
Ndio sasa nikatoka kwa barabara mimi, nikaacha nguo, nikaacha kila kitu.
Ukatoroka.
Nikaondoka, ninaenda polisi.
Ukaenda wapi?
Kwenda niwaambie wanirudishe nyumbani kwa sababu niko na uchungu sana.
Aha.
Kwenda polisi wakanifukuza.
Eh?
Nikarudi nyumbani kwa bosi wangu.
Aha.
Sasa hiyo siku nilirudi nyumbani, bosi wangu hakuja nyumbani mapema, ilikuwa siku ya mpira na mimi niko na uchungu. Kwa hiyo nikaamua kukimbia. Kwenye Facebook kuna zile kwa hii Kenyans working in Saudi Arabia nilikuwa naona fuatilia sana ndio in case of anything inafanyika na kuwa updated. Kwa hiyo nikaona kuna watu wanaitwa Kemboi na kuna watu ambao wanasema kama unataka kukemboi namba yangu ndio hii.
Aha.
Ndio nikapata mmoja wao, nikatoka mahali kunaitwa Riyadh nikaenda mahali kunaitwa Dammam.
Aha.
Aliniambia nitoke huko kwa sababu bosi wangu akinitafuta, ujue kutoroka ni dhambi, huko haikubaliwi.
Aha. Aha.
Akaniambia nitorokee mahali mbali ndio hata nikitafutwa nisipatikane.
Aha.
Nikaacha kila kitu, nikaondoka nikaenda.
Aha.
Ilikuwa pesa mingi lakini sikuwa najali kwa sababu niko na uchungu na bosi wangu hanisaidii.
Mm. Mm.
Nikafika nilipofika na nikalipa. Na yenye ilibaki nikafanyia kazi nikailipa.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio ulikuwa mwanzo wa shida. Kwa sababu nilidhani nikitoroka nje, nilikuwa nimeambiwa pesa ya nje ni mingi kuliko ya ndani.
Mhm. Mm. Aha.
Kwa hiyo nilipotoroka nikidhani nitasaidika, kumbe sikusaidika. Nikaanza kuwa na majuto na laiti singelitoroka, kwa sababu ukitoroka ukiwa nje kurudi Kenya ni ngumu sana, kwa sababu tukifika unanyang'anywa ID na unanyang'anywa passport.
Aha.
Kwa hiyo kurudi Kenya ikakuwa ni ngumu. Maisha ilinisumbua sana kwa sababu nyumba ni kubwa.
Mm.
Kwenye nilikuwa nyumba ilikuwa ndogo.
Mm.
Kwenye nilienda kunaitwa Dammam nyumba ni kubwa. Kwa hiyo ikawa unaona na maumivu yangu na mwili wangu nyumba zikaanza kunilemea. Na pia I am suffering from niko na asthma.
Aha.
Kuna sifai kutumia vitu zinaitwa kama Clorox, na huko Clorox ni lazima.
Mm.
Kuna zingine za kufuta ukuta, kuna zingine za kufuta mafuta. Sasa hizo chemicals.
Zilikuathiri. So uligunduliwa vipi kwamba una saratani?
After a period of 2 years ndio sasa nikaanza, nilikuwa sipatagi usingizi.
Mm. Mm.
Na pia naumwa na joint sana.
Mm.
Nikienda hospitali, kuna hospitali ya foreigners huko inaitwa Safa.
Mm.
Wananiambia ni hypertension, sijui ni arthritis, sijui nini. Sasa siku moja nilikof damu.
Mm.
Ikawa ni serious.
Mm.
Nikaenda hospitali. Daktari akaniangalia akaniambia anafaa kunipima damu.
Mm.
Sasa kupima damu nikaambiwa ningoje after 24 hours.
Mm.
Nikangoja after 24 hours na ujue ninaenda peke yangu.
Mm.
Nikaenda nikapata yani results zikatoka, nikaambiwa kwamba niko na ugonjwa ambao unaitwa acute.
Mm.
That is saratani ya damu.
Mhm.
Na nikaambiwa as soon as possible nimlete bosi wangu ndio nianzie matibabu. Na ujue mimi ni kemboi.
Umetoroka.
Yeah.
Kwa hivyo ni shida.
Sina boss, sina, kuna kitu inaitwa igama. Kwa hiyo sina igama, igama ilichukuliwa.
So how did you get help?
There was a friend of mine alikuwa Mwarabu.
Mm.
Alikuwa ananitongoza. Sasa ikabidi nimekubali.
Mhm.
Ndio sasa akanisaidia na kitambulisho cha dada yake, ambapo nionekane kama mimi ni resident wa Saudi ndio niweze kupata fast.
Mm.
Alitumwa na Mungu. Akakuja tukaenda hospitali na igama ya huko ya dada yake ambaye alikufa juu ya cervical cancer.
Mm. So hapo ndio kusaidika.
Yeah.
Aha.
Hapo ndipo nikasaidika, nikafanyiwa biopsy na nikafanyiwa blood transfusion sababu damu ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Lazima ingetolewa niwekwe ingine na ilihitaji pesa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa ninasukana, ninajaribu mpaka kudungana masikio kwa sababu mkono sometimes kazi ya nyumba inanilemea. Nilikuwa najikaza sana kwa sababu nilitoka nyumbani ndio nibadilishe situation. Kwa hiyo nilifight sana nisirudi kwa ile situation yenye nilikuwa.
Okay. So how did you get back to Kenya and labda kwa ufahamu tu umefikia wapi, labda ni iko stage gani hii saratani, matibabu yanaendeleaje?
Iko stage 2. Wakati wenye nilitoka huko nilikuja na result kutoka na huko, lakini kufika Kenya zikakataliwa.
Ah, aha,
Nikaambiwa already nilikuwa nishafanya chemo, first session yote, all the doses nilikuwa nishapokea, transfusion ya damu nilikuwa nishafanywa.
ah, mm, mm,
Sasa wakati nilihisi pesa zimeisha, kila mtu amenitoroka, mpaka chemotherapy nilikuwa naenda peke yangu. Nikaona ni kufa na kufa. Ilifika mahali nikaambiwa hiyo ugonjwa inanikula haraka. Sababu the first time ilikuwa confirmed ndio nywele yangu ikaanza kung'oka. Nilikuwa na dread. Ukiangalia sina nywele. Like, yeah.
mm, mm, mm,
So ilikuwa inanipeleka mbio sana. Na pia nikaambiwa kuna chakula ambayo sifai kukula.
mm, mm,
So kulingana na hivyo nikahisi ninaisha. Na pia nikaambiwa hiyo ugonjwa haina tiba.
mm.
Na nikapewa death rate ya 5 years.
Ah,
Yeah. Nikaambiwa ugonjwa ambao ninao, nywele hazitamea tena na zikimea zinakatika.
mm. That was when uliambiwa hiyo?
April.
This year.
Yeah.
Aha.
So ndio nikaona tu I surrender nikuje nyumbani hata kama pesa ambayo nilikuwa nayo nililipia hizo vipimo.
Mm.
Kwa sababu niliambiwa nafaa kufanywa biopsy, nikalipia na pesa yangu.
Wakati ulipokuwa kule Saudi Arabia ulinifahamisha kwamba ulikuwa unasaidia nyumbani sana.
Yeah.
Pesa ulikuwa unapata ulikuwa unatumia nyumbani kwa mamako.
Yeah.
Ulikuwa unamtunza mamako.
Hata kuna dada yangu ambaye ananifuata, aliugua, alijihusisha na mihadarati, so akakuwa mwendawazimu. Most of money nilitumia kumpeleka rehab, lakini wakati nilihitaji msaada wao, there was no one.
Mm. So wakati ukiwa Saudi Arabia ulikuwa unawasaidia, lakini wakati uliporudi nyumbani ukihitaji msaada hawajakusaidia.
Yeah.
Sasa hivi ama labda wanakusupport sasa hizi kwa njia yoyote?
Hata mama yangu anasema hakuna kitu yenye anaelewa.
Eh?
Yeah.
Anasema hakuna kitu
Anaelewa. Like time yenye nilikuwa huko nikaona maisha yamekuwa magumu, nikamwambia kama mzazi aende kwa chief wa around, amwambie mtoto wake ako Saudia, anamuitisha nyumbani, kwa sababu ingekuwa very easy. Hata singekuta mahali naambiwa TikTokers, kwa sababu TikTokers walinichangia ndio niweze kumaliza bili ya hospitali, kwa sababu nilikuwa nadaiwa na nilifungwa.
huko. Ukiwa Saudi Arabia ulifungwa?
Kwa hiyo makaratasi yangu ya hospitali yameandika Kenyan prisoner with a history of leukemia. Yameandikwa hivyo. Niliwekwa pingu mikono na miguu sababu nilikuwa hospitalini, bili imekuwa kubwa, bosa hakuna, mimi ni kemboi. So nikashikwa, nikakaa jela wiki moja.
Mm.
After kukaa jela wiki moja ndio nikaanza kutokwa na damu na masikio na mdomo na mapua, wakanipeleka deportation.
Ndio ukarudishwa nyumbani.
Yeah. Hii nikaandikiwa barua ya emergency traveling kutoka embassy, ndio nikakuja nyumbani.
Ulipokuja nyumbani ulienda kwenu ama ulianza
Nilienda kwetu. Yeah.
unasema kwamba wamekutelekeza hawakusaidii.
Yeah, sasa wakati nilifika nyumbani, unajua ni muda wa karibu miaka 4 sijakuwa nyumbani. Mama yangu hajawahi tengeneza that time of asking me how was Saudi, ulikuwa unaendeleaje, maisha yalikuwaje. She has never created time for that.
Okay.
She's always busy.
How are you managing this huu ugonjwa huu? Unajua ni ngumu sana kusikia mtu ambaye ana saratani na amepewa mpaka siku za kuishi Bado ana nguvu ya ku. How are you taking this?
At first it was so heavy. Nili lose weight sana kwa sababu nilitoka kutoka 60 kgs to 38 at the period of one month. Na ikawa nyumbani venye, yani mama yangu venye tu, unajua she is the only one that I have. Kwa sababu
Did you accept it? Umejikubali? Umekubali?
nimejikubali juzi tu, like I have a week. Nimeishi kujifungia kwa nyumba, I don't go out.
Sasa umekubali, umekubali situation, umekubali.
Sahii nimekubali na chochote ambacho kita, yani anything that will happen nita accept, kwa sababu niliambiwa na mtu acceptance is the first step of healing. And whenever you accept something, ni hivyo. Nimeachia God.
Mungu atakusaidia.
Yeah.
Msikilizaji, labda umesikia story yake na umeguswa mahali ungependa kumsaidia ama ungependa hata kumboost katika kile anachopitia, tafadhali chukua hii fursa. Labda unaweza kupeana namba yako, uko radhi kupeana namba yako ya simu? Peana tafadhali.
0741 13 4585.
07?
41 13 4585.
Aha. Irudie tena.
0741 13 4585.
Tafadhali, kama una uwezo wa kumsaidia, msaidie. Alright, kumbuka tunakueleza pia kuhusiana na Tusker Oktoberfest.